Taarifa zilizotolewa na shirika la habari la Uingereza BBC zinasema mwandishi mkongwe nchini ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa BBC Ahmed Rajab amefariki dunia jana jioni huko London, Uingereza. Ahmed pia alikuwa mwandishi wa habari wa gazeti la African Event. Taarifa zaidi zinatarajiwa kutolewa baadaye na familia, zikiwemo taratibu za maziko. Ahmed Rajab alijiunga na BBC mwanzoni mwa miaka 1960. Baada ya kustaafu, Ahmed Rajab alikuwa mmoja wa wachambuzi wa kutegemewa wa masuala ya kimataifa wa BBC. Mara ya mwisho alifanya uchambuzi kuhusu mzozo wa Gaza Januari 30 mwaka huu.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.